Na rasilimali ya mwaka 2017, na sheria ya tatu ni sheria ya mapitio ya masharti hasi katika mikataba ya maliasili na rasilimali ya mwaka 2017. Majadiliano kati ya timu ya serikali ya majadiliano na kampuni ya Barrick yalianza jijini Dar es Salaam tarehe 31 Julai mwaka 2017. Kufuatia hoja za msingi za serikali, majadiliano yalifanyika kupitia jitihada za utekelezaji wa azimio la Profesa John Thornton wakati wa mkutano mkuu wa mwaka wa washikadau kwamba, na nukuu, kanuni za msingi za Barrick Gold Corporation zinatokana na uelewa na jitihada za pamoja katika karne ya 21 kama jambo la msingi katika kujenga ushirikiano wa kina na kuaminiana na serikali wenyeji, jamii, mashirika yasiyo ya kiserikali, wazawa pamoja na wadau wengine. Kutokana na kuhusishwa kwa watu hao muhimu, tunaruhusiwa kuchukua madini yao nje ya wigo wa utawala wao na hivyo kuwezesha utajiri kwa wote. Mwisho wa kunukuu. Baada ya miaka miwili ya majadiliano, tarehe 24 Januari mwaka 2020, mikataba na nyaraka zifuatazo ziliwekwa saini. Kwanza ni kwenye rasimu ya mkataba wa makubaliano ya msingi, yani framework agreement. Kwanza kuna mkataba wa uchimbaji madini kwa mgodi wa Bulyanhulu uliorekebishwa, the Mining Development Agreement. Lakini pili ni mkataba wa uchimbaji madini kwa mgodi wa North Mara uliorekebishwa. Tatu kuwa ni mkataba wa uchimbaji madini kwa mgodi wa Buzwagi uliorekebishwa. Nne ulikuwa ni mkataba wa wanahisa katika kampuni ya ubia baina ya serikali na Barrick, yani shareholders agreement. Tano ni mkataba wa wanahisa katika kampuni ya North Mara ikiwemo serikali. Sita ni mkataba wa wanahisa katika kampuni ya Bulyanhulu ikiwemo serikali. Saba ni mkataba wa wanahisa katika kampuni ya Buzwagi ikiwemo serikali. Na nane, mkataba wa management na huduma za uendeshaji wa makampuni tanzu. Tisa, katiba ya kampuni ya ubia baina ya serikali na Barrick, yani Memorandum and Articles of Association. 10 ni katiba ya kampuni tanzu ya Bulyanhulu iliyorekebishwa. 11 ni katiba ya kampuni tanzu ya North Mara iliyorekebishwa, na 12 ni katiba ya kampuni tanzu ya Buzwagi iliyorekebishwa. Serikali ya Tanzania na kampuni ya Barrick zimekubaliana kwamba pande mbili zitashirikiana katika msingi wa mambo yote yanayohusisha faida za kiuchumi zinazotokana na madini ya Tanzania katika msingi wa asilimia 50 kwa 50 kwa kuzingatia mipango ya uwepo wa madini inayoendana na kanuni ya usawa wa kiuchumi kama ilivyoelezwa na sheria. Itakumbukwa kwamba malipo ya dola za Kimarekani milioni 300 ni nje ya hiyo kanuni ya asilimia 50 kwa 50. Kuhusu malipo ya mwanzo ya dola za Kimarekani milioni 100 ambazo nimepokea mfano wa hundi hivi punde.